Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba atailinda Belarus na amesaini dhamana kwa ajili ya kulilinda taifa hilo jirani. Mnamo Disemba 6, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameidhinisha pendekezo la kutia saini dhamana ya usalama na Belarus kuhakikisha kwamba usalama wa taifa hilo upo wa kiasi kikubwa na unadhaminiwa na Urusi. Putin ameidhinisha kutia saini makubaliano ya dhamana ya usalama kati ya Urusi na Belarus na anaidhinisha kusainiwa kwa makubaliano ya dhamana hiyo ya kiusalama. Hata hivyo, rais huyo wa Urusi anasema kwamba ili Belarus iwe salama lazima ilindwe na Urusi, lakini pia usalama wa Urusi pia unategemea Belarus. Amesema kwamba kutia saini dhamana hiyo ya usalama wa Belarus katika eneo hilo la muungano ni katika kuhakikisha nchi za NATO haziwezi kuchezea ama kufanya lolote katika eneo hilo la nchi hizo mbili, kwa maana ya Belarus pamoja na Urusi. Amri hiyo pia inaruhusu Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kufanya marekebisho yasiyo lazima kwa rasimu ya mkataba wakati wa mazungumzo yajayo, shirika la habari la Xinhua limeripoti. Rais wa Urusi Alexander Lukashenko aliidhinisha rasimu ya mkataba huo mapema siku ya Alhamisi, kulingana na shirika la habari la Belta. Mkutano ujao wa Baraza Kuu la Muungano utafanyika Minsk siku ya Ijumaa, kwa maana siku ya leo. Putin na Lukashenko wanatarajiwa kutia saini nyaraka mbalimbali zinazolenga kuendeleza ushirikiano, mamlaka, usalama na uhuru wa kiuchumi, kulingana na taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari. Mkataba wa uundaji wa muungano kati ya Urusi pamoja na Belarus ulitiwa saini mnamo mwaka 1999 na mkutano ujao utaidhinisha kumbukumbu ya miaka 25. Hata hivyo, Belarus pamoja na Urusi ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa na ushirika wa muda mrefu licha ya kwamba yalikuwa katika muungano wa Usovieti, lakini hata baada ya kuvunjika kwa muungano wa Usovieti rasmi mwaka 1991, lakini Belarus pamoja na Urusi zimekuwa zikishirikiana katika mambo mbalimbali. Wakati huu Urusi iliamua kabisa kupeleka hadi baadhi ya silaha zake za kinyuklia nchini Belarusi mwaka uliopita kwa ajili tu ya kuhakikisha usalama wa kieneo. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.